Gunia ile cheapest ya shilingi 5,000. Ya shilingi 5,000. Sikiza. Hii ndio gunia ile cheapest. In fact niliambiwa ni ya 5,000. Kuna video nilikuwa nimefanya before ilikuwa na makosa kwa sababu nilisema 6,000 na hii ni ya 5,000. Iko na 40 to 50 pieces. Angalia hapa. Hizi viatu ziko hapa, hizi mbili zinaona hapa. Hizi mbili. Hapa hakuna kiatu unaweza uza chini ya 3,000. Angalia hiyo kiatu. Na ni grade B, si grade A. Imetoa hii kiatu ni armored shoes, zile zinachukuliwa na wazungu ama wale watu wanapenda kwenda masafari tours. Hizi ndio viatu ambazo wanatumia. Hizi mbili ukiuza hii 3000 na ile nyingine 3000, uuze Play Store ama sorry, si Play Store, uuze Jiji ama uuze Facebook ama uuze mahali tunaitanga, uuze mahali tunaitanga aje? Tunaitanga kwa YouTube. Kuna hii YouTube tunaitanga sijui YouTube something. Uuze hapo, kwisha. Hiyo umetengeneza mamilioni ya pesa. Hii mbili isharudisha hiyo bill mzima ya viatu hapo, as you can see. Unakuja kwa hii kiatu ingine iko hapa, hii ya white. Hii kiatu ya white hii unaona hapa, ukiosha ing'are vizuri na ukuwe na kale kadai ka white, hii kiatu hauwezi uza chini ya 1500. Kuanzia 1800 unakuja unauza 1500. Hizo ni profit tupu, hizi zote ziko hapa ni profit tupu. Baka ile ya red unaona pale ile. Sijui ni red ama ni rangi orange, sijui orange hiyo. Ni hiyo inafika bei hiyo ni 800. Unakuja hapa hizi viatu zote unazipata. Sports zote ziko hapa ndani. Na hii ni ya 5,000. That means hizi mbili zishakupea 6000 na profit. Hizo zingine zote ni faida. Haleluya. Haya, tuendelee hivi. Tukuje hapa. Hizi mabales zote mnaona hapa za viatu. Hizi zote. As you can see, wale nimeleta wale. Poleni, hawa ni customers wangu. Wale ni customers wangu kule. Wale mnaona pale ni wale nimeleta. Wale unajua watu wanasema, "Hey bro, hiyo ni real." Tulete kama ni real. Mimi nitakulipa pesa ngapi? 2,000. Hiyo ndio nataka na unanilipa hiyo 2000 ukifika. Poleni. Unanilipa hiyo 2000 ukifika. Si before. Sasa kama hizi zimeshachukuliwa, poleni, hizi zishaenda already. Hii kiatu iko na viatu mingi. Ukiangalia mpaka ndani unaenjoy tu kuangalia. Angalia hizo viatu. Angalia hizo viatu. Hii ni grade A. Hii ni grade A. Angalia hiyo viatu. Tupu, tamu zaidi hata kuliko asali. Hizo ni viatu tamu hata kuliko karibu. Angalia hapa. Hizi ni zingine hapa. Angalia those shoes. Angalia kiatu kama hii. Unaona viatu kama hizo? Angalia tu, hiyo ni pesa tupu. Angalia zile ziko pale. Angalia zile ziko pale. Hii viatu ni acha niwaambie, kiatu moja hapa inaingia na around 100 na 90 bob. 90 to 100 shilling, acha niseme hivyo. Hizi viatu ni pesa tupu. Watu hawaamini this is true. Kama huamini, sikiza. Tunakutananga kila wiki mara mbili. Namba yangu ya simu nitakupea. Endelea kusikiza hapa, nitakupea namba yangu ya simu. Tunakutananga kila wiki mara mbili. Hii ni mixed shoes. Iko na viatu za ladies kama hizi zenye unaona hapa. Viatu kama hizo za ladies. Viatu kama zile za ladies unaona ile, na hizi ziko hapa. Iko na mixed shoes. Kiatu kama hii unaona hapa, viatu kama ile unaona pale, ziko mixed. Zote ziko hapa. Kuna ladies, men, hivyo wale unaweza pata hata kids ndani. Kama mwingine hapa hivi amechagua akapata mpaka kids hapo ndani. So bahati ile kubwa iko ni at this moment ambaye tunaongea saa hizi. Hizi maviatu hauwezi pata mahali kwingine, mpaka zile Crocs pale, sandals, sijui ni sandals ama ni nini hizo. Hauwezi pata mahali ambapo utauziwa kiatu na shilingi 90 ama 100, kiatu unaenda kuuza 600 ama 1,000. Hakuna kitu kama hiyo. Angalia hata hii mixed shoe ingine hapa. Hii mixed shoe, angalia mpaka iko na sneaker, si nini sneaker. Angalia viatu zingine, mpaka ingine iko na Crocs ndani. Unaona? So hizi ni pesa tupu. Na hizi viatu zinaingia na 100 ama one, ama 90 to 95 to 100 bob. Hizi viatu ambazo unaona hapa. So my brothers and my sisters, hii yote hamwezi maliza. Hamwezi maliza hata mkitaka. Yaani viatu ni mingi, although zinakujiwa sana kwa sababu watu wamejua mashimo na nimeanza kuwaelezea. Na hapa ndio mahali masupplier wakubwa sana Kenya hii wanatoa na hawataki mjue. Kwa sababu mkijua hamtaenda kwao.
No, anzanga wewe mwenyewe kusafirisha, kuchukua viatu, peleka pale uza. Sikiza, peleka pale fanya nini? Uza. Angalia kiatu kama hii iko hapa juu. Eh? Fila mzima. Fila mzima. Akia nani? Eh? Angalia kama hii. Ui, hii yote ni profit tupu. Hizi viatu mingi zinaingia na 100. Ni used na zinafika hapa. By the way, kuna mabagi za shule za 18,000, kuna mingi, kuna aina mingi sana ya vitu. Mkikuja hapa aina mingi sana ya vitu. Eh? Aina mingi sana ya vitu. Hatuwezi maliza hizi zote. Hamwezi maliza. Wacha tu niwaambie ukweli. Hizi zote hamwezi maliza. Ni utamu tupu. Hapa ni utamu tupu. Eh? Eh? Baka naanza kumwaga mate na sijanunua. Eh? Hizi ndio baka mabags za shule ziko hapa. Unaweza kuta kuna ya 18,000, kuna ya zikipanda hivyo juu. Kuna manguo za kutoka Canada bado hapa hapa. Kama hizi zote ziko hapa zishachukuliwa zote. Na nyingi zitapelekwa mahali ambapo mnajuanga zinapelekangwa. Hapa zikishapelekwa pale mnagongwa kama hii moja. Wacha niwaambie hii gunia moja ambayo mnauziwa 7,000 ya 70 to 75 pieces. Kule ambapo mnaendeanga utasikia moja mnauziwa na 18,000 grade A. 18 to 16,000. Grade B mnapatiwa na 15 to 14,000. Mnaona? Na ile ingine ile ya mwisho kabisa, ile grade ya chini kabisa, unastukia mnapewa na 10. Na hapa ni 4,000. Hapa viatu zimeanzia hey, yeah. Wacha niwaambie, I think mnahitaji mninunulia kachai. Sikizeni, watu wananiuliza, bro, namba yako ya simu, sikiza hapa before nikupe namba. Saa zingine tunakutananga on Monday. Tunakutana pale National Archives na wachukua wale wanataka kukuja hapa. Ukifika ukiconfirm this is true, unanipatia elfu yangu ngapi? 2 hapo hapo bila kuongelelea. Alafu ukishamaliza hapo unakuja tukishamaliza hapo acha nionyeshe kitu kingine. Unakuja tukishafika hapo acha nionyeshe. Unajua saa zingine nataka tuelezee. Kama unasikia ni ngumu kutoa hiyo 2000, toa 1000 nikupe namba ujipeleke. So hapo namba yangu nitaiweka hapa hapa tu penye mnaona hapa, nitaiweka hapa, nitahakikisha nimeiweka hapa. Haya, number 3. Watu ambao wengi hawaniamini, tafadhali msiharibie wengine biashara ambao wanataka kutajirika, msiharibie watu biashara. Hata wale wanataka kutajirika wakuje, wale wako ready to risk wakuja, hakuna kitu utapoteza, you just come. Ni find tunakutananga pale hivyo National Archives, karibu opposite Kencom. Hapo hivyo tunapatananga hapo na kuja na waleta. Na viatu ni mingi, angalia kama hizo unaona hapo, angalia hizo viatu. Hizi ni mamilioni ya pesa. Angalia mpaka masoles bado zinakaa mpya. Hizo ma grade A zinakaribia kukaa mpya. Na grade A ya watoto inaingia na viatu almost 76. Kuna mix ya 6000 iko na ladies, men and nini, inaingia na 6000. Zingine ziko na 40 to 50 shoes. 40, sorry, 45 to 50 shoes. Hiyo nayo ni elfu, kuna 5,000, kuna 6,000, inalingana. Nisikizeni vizuri. Alafu hapo ndani kiatu moja hizo za kutoka 6,000 kurudi chini, hizo viatu zinaingia na shilingi 100 per shoe. Ile iko na benefit kubwa ni ile ambayo inaingia na viatu za, wacheni kwanza niwaonyeshe. Angalia ingine hapa. Angalia hiyo kiatu hapo. Hizo viatu unachukua unafua. Angalia ingine hapo. Unachukua unafua. Kama haka nilinunulia mtoto yangu hii, nikauziwa shilingi 800. Haka kama mtoto. 800. So na hapa unasikia wanapata na shilingi 100. These people are making a lot of money, millions of money. Millions of money. Angalia ingine hapa, wacha nikuonyeshe ingine hapa. Angalia hii iko hapa. Hii. Baka wewe mwenyewe unaenjoy. Yaani sole yake inakaa ni kama tu brand new. Angalia zingine kama hizo. Kuja hapa. Angalia baka hii. Wale watu wanapenda marabas, manini. Ziko hapo zimejaajaa tamu tamu. Angalia kiatu ya 5,000 ndio hii. 5000. Huyu aliona hii. 5000. Ukiuza kama wewe mwenyewe unauza, enda pale, hata usiuze pesa mingi, uza 3,000 na uweke kwa hizo places ambazo nimekwambia. Unaweza weka Jiji ama uweke pale Facebook. Kwa hiyo tunaitanga marketplace. Uuze pale marketplace, inazungukianga watu wengi sana, inaweza enda mpaka kwa 2 million people. Wataka kuniambia a million people hawezi ona hiyo kiatu? Hizi zote zishaenda. Si unaona zimeandikwa majina? Zishaenda. Hizo zote zishanunuliwa. Sasa ni nyinyi mmebaki. Sasa kujieni zenu. Na hii ni ile nilisema ya pesa ya chini sana. Hii mnaona hapa.
Ni ya pesa ya chini sana. So hii unachukuanga unafua. Kiatu kama hii. Angalia bako kuchini venye inakaa gari. Osha na brush. Si unaona hata nyuma bado haijaisha, angalia mpaka nyuma. Osha na brush hii kiatu. Ukishamaliza kuosha na brush ni hivyo. Shikanisha hiyo kiatu, peleka soko. Uza 1500. Mtu akikataa muuzie 1200. Hapo anabeba kiatu na inakaa brand new, na uioshe, uweke magunia ndani, magazeti, kamisi, sorry, msiweke kamisi ndani. Kila kitu wekeni hizo vitu zote huko ndani, eh? Malizia hapa nikielekea kumalizia. Hapa namba yangu ya simu ni 0703 133 113. 0703 133 113. 0703 133 113. Haya, sikizeni. Sikizeni, kama umesubscribe kwa channel ya Joy Muthoni, itisha discount. Kama umesubscribe kwa YouTube ya Joy Muthoni, itisha discount. Angalia file ingine hapa. Ndio hii file ingine mzima. Angalia Nike ingine hapa, kuna Nike. Eh? Angalia. Eh? Angalieni, Nike zimejaa hapa ndani. Kama umesubscribe kwa hiyo channel, tafadhali itisha discount. Itisha discount. Hata kuna go down utastukia umepewa free. Moja, umepewa namba ya go down fulani free. Eh? Uende huko jipeleke ukule mali bila kukua stress. Watu wasiseme hakuna kazi, kazi ziko. Angalia Nike ingine hapa. Baka unaona? Ziko. Wale wanapenda Nikes. Eh? Wale wanapenda hizi viatu ziko hapa kama ile ya Ruto ndio hii. Eh? Tutafute ya Mudavadi. Kuna ya Mudavadi mnaona mahali? Ya Mudavadi anavanga gani? Eh? Tafuta kama ya Mudavadi, utapata baka ya Mudavadi ndio hii. Hii hapa. Eh? Na ziko na different size. Kuna size ndogo, size kubwa, yaani haina size. Si ati viatu zote kama ni size 8 ati viatu zote ni 8 nini, hapana, si 8. Kama viatu ni ati watu wanasema ati kama ni viatu ya size number 7, hapana. Ni viatu unaweza kuta 7, 8, 6, whatever, zote unaweza pata ndogo kubwa kwa gunia moja. Mamilioni ya pesa ndio nataka mwanza kutengeneza saa hizi. Na hizi viatu mnaona ziko na mabiga soles. Hizi zinamaanishanga pesa hizi. Unaona hizo? Zinamaanishanga pesa. Na watoto. 0703 133 113. 133 113. Right? Angalia baka huyu amepata kiatu kingine ya mamilioni ya pesa, ndio ingine hapa. Nikiziona tu hivi nazijuanga hizi. Angalia. Eh? Tuseme tu kweli. Unajua saa zingine mimi najaribu kuwasaidia na mnakataa kusaidiwa. Sasa nyinyi sijui mtafanya aje. Haya. Angalia. Haya. Haya, asanteni sana. Namba yangu ya simu narudia tena kwa sababu naona watu wananiambia hapa, bro, rudia tena hiyo namba. Haya, ndio hiyo. 0703 133 113.